Ni hao wako hapa na wengine wamefungiwa kule nje. Kwa hivyo tukitoka hapa, Wakenya mjue kwamba yale maneno tulikuwa tunasema kwamba chama cha ODM kimeuzwa, leo ndio ishara imeonekana. But we want to tell you, William Ruto, we are not going to give up. We will continue fighting for the soul of ODM. Because we know your intention. Your intention is to eventually kill multi-party democracy in this country. That's your intention. We will not allow you to go that direction. And you will not succeed. Kwa hivyo vijana wetu, tunataka mchukue kadi. Tuko ka? Tuko ka? Haya, wacha tuendelee kwa sababu ya saa. Nitapea viongozi wachache wa chama cha ODM. Ndio tuende kwa ile mpango ingine, si ndio? Ambayo tutawaambia. Kwa hivyo ningependa kuanza na Mheshimiwa Matata kabisa. Huyu mheshimiwa ati speaker ati anafukuza yeye bunge kwa sababu tuna kitu ameongea kwa TV. Lakini amerudishwa bunge. Mheshimiwa Kibagendi.
Asante sana. Asante sana DJ Spider. Wasee mpo? Mpo? ODM. ODM. Mimi leo nina furaha sana kuwa hapa. I'm inspired by the governor of Siaya, James Orengo, ambaye ametuongoza kama team hii yetu. Imagine Orengo huyu, when I was just born, he was fighting for multi-party democracy in Kenya. Na hata leo anaendelea kupigania uhaki na usawa katika nchi yetu. Na pia nirudishe shukrani kubwa kwa deputy party leader wetu ambaye ni Godfrey Osotsi, pia kwa kutuongoza na kutembea na sisi kama vijana ambao tumeamua kutembea pamoja tuweze kubadilisha nchi yetu. We are wondering why our party ODM would want to associate with this kleptocratic and lunatic regime ambayo imeonyesha kuwa inaweza ua hawa vijana wote na mambo inaendelea ni kama kawaida. Nyinyi mtakubali turudishe hawa watu? Mimi mmeona nimekuwa nikipigania mambo ya afya. Kuna daktari hapa amezungumza mambo ya afya. The health sector in this country is messed up. The education sector is messed up. 600,000 young people who are supposed to join grade 10 haven't gone to school. Capitation ambayo inafaa kuenda kwa technical training colleges na university, pesa hizo hazijatumwa. Huyu William Ruto amepandisha budget ya State House kutoka 4.5 billion in 2022 to 17 billion today. Yet watoto kule Northeastern hawaendi shule kwa sababu there is no feeding program. Pesa yote William Ruto amechukua, ameanza kukua sponsor wa ODM. Hivyo ndio sisi tulilelewa. We will not allow ODM and those people that are walking around with their stomachs, ambao they want us to live with borrowed values. ODM ni chama ya kutetea raia. ODM ni chama ya kutetea wananchi, na ODM ni chama ya kuheshimu katiba, sivyo? ODM NDC inaitwa na Secretary General. Na Secretary General wetu ni nani? Secretary General wetu ni nani? Na ndio tunawaambia hivi. Wewe William Ruto, tulikuwa na 10 point agenda. Tukasema kuna moja hapo ya kusema mambo ya corruption iishe. Mambo ya corruption imeisha. Kwa hiyo 10 point agenda kulikuwa na ingine ya freedom of association. Hiyo mambo mnaona inatendeka? Ndio mnawaona wanatuma polisi hapa. And we want to tell that legion of fearful members and William Ruto, we will not allow you one extra minute in power in 2027. Sivyo? Mimi nawashukuru kwa kuja hapa na nawashukuru viongozi wote kwa kuja hapa. Tuendelee kutembea pamoja na waambie pia Jumapili tutakuwa kule Mombasa, Tononoka Grounds. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, asanti, tunaenda kwa haraka. Mheshimiwa Babu Owino wakati atakuja atatambulisha wale viongozi wengine wote. Sasa wacha nimuite mzee wetu ambaye yeye ametusaidia kuandaa mkutano wa leo, Mheshimiwa Ruben Ndolo. Yeye ndiye alisema weka taa, weka taa.
Haya, haya, haya.
Shenyu ni shenyuko, Baluya banje. Shenyu ni shenyuko, Baluya banje. Alishiunyi bukundu. Ni shenyu, alishiunyi bukundu.
Thank you my brother. Bwana asifiwe. Naye hapa ambaye yeye amefanya kazi yote hii ambayo mnaiona hapa, na ndio sababu hata wale wamekuja hapa jana wakatuletea maneno wakati sisi tunatengeneza tengeneza vitu zetu hapa, wakashika dereva yangu hapa wakataka kupiga. Waoga wale tuliwafukuza kama nyuki. Kwa hiyo nyinyi vijana, hii ni wakati wenu. Sisi tuko hapa kuwatengeneza. Raila alitutengeneza, ama sio? Tulikuwa vijana. I was the youngest MP when Raila was there. Tukachukua Nairobi. Na hawakujua, ati wengine walikuwa wanasema huyu ni boxer tu, hawezi kufanya kitu. Na tulibadilisha. Na sasa na nyinyi vijana muendelee. Mmefanya kazi mzuri sana. Huyu kijana wetu Sifuna na ndugu yetu Orengo na kiongozi wetu mkubwa hapa, muwashikilie vizuri sana jamani. Chairman wefwe, ule mlamu. Ule mlamu chairman. Huyu ametoka Vihiga, ni jirani ya nyanya yangu huko. Yeye ndio chairman wa ODM Vihiga. Kwa hiyo mimi yangu ni mafupi. Nashukuru sana nyinyi wote wale mko hapa, mumeonyesha dunia. Dunia yote leo iko hapa Ufungamano, na wameona maajabu. Hata yule shetani wao si ameshangaa? Si shetani ameshangaa? Kwa sababu wao wako huko saizi wanatupiana matear gas. Ngong Road imejaa tear gas sababu ya pesa yao, na sisi hapa tuko na usalama. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. DPL, Mungu akubariki. Wewe ni Sifuna, ukijaribu kurudi nyuma utaniona. Kiongozi wetu Orengo, shikilia hapo hapo. Governor incoming, wewe shika kabisa, na wote ile timu iko hapa. Huyu kijana Joe, Bob, simama.
Hata Bob Njagi walimkamata, tulikuwa naye training huko Khartoum, Sudan, na yeye alikuwa mnyama huko Sudan. Mungu awabariki sana, asante sana.
Asante, tunaenda kwa haraka na tafadhali nikikupa nafasi chukua muda kidogo. Wacha nimtambulishe chairman wa Council of Chairs, Council of Chairs of the ODM Party. Chairman wao yuko hapa ambaye pia ni chairman wangu wa Vihiga County, Mzee Zebeti Osabwa. Na yeye amebeba machairs 35. Hao wako na machair 12. Sasa ODM halali ni gani? ODM halali ni gani? Sasa wacha nimuite rafiki yangu Profesa Oundo, mbunge wa Funyula.
Asante sana. Asante sana DPL. Wacha niombe msamaha, nimechelewa kidogo, nilikuwa na safari ya mbali. Wanachama ODM oye! ODM oye! Harambee! Harambee! Leo ni siku ya kihistoria, historia kubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya na chama yetu ya ODM. Pia ni siku ya aibu sana. Pahali Baba Raila Amolo Odinga amelala saa hizi, hii ni siku ya aibu sana, kwa sababu aliacha chama kiko ngangari, chama cha wananchi, chama cha Wakenya, chama cha kutetea maslahi ya Wakenya, akaachia wale wengine ambao wamekuwa tumbocrat, ambao wamenunuliwa na William Samoei Ruto. Sisi ambapo tuko hapa siku ya leo, sisi ndio wanachama wa ODM halisi. Na nataka kuomba SG Sifuna, Governor Orengo, Babu Owino, Caroli Omondi, Kibagendi, Kimilu, Gesairo na sisi wote ambao tuko hapa. Wakenya huko nje wametumulikia macho, wanatuangalia sana, wanataka kujua sisi kama tutakuwa wakombozi ama tutafanya namna gani. Tunaomba pahali tulipo, popote tunaenda, tusikubali kusaliti Wakenya. Tufanye kazi pamoja, tuhakikishe kuwa tumekomboa nchi yetu ya Kenya. Sisi kama wanachama ODM, na kuna wabunge wengi wako njiani wanakuja, wengi ni waoga, lakini hatimaye watakuja, tuendelee nao mbele, tutafute vile tutabadilisha nchi yetu ya Kenya. Na wananchi wa Kenya mko hapa, mimi kama mbunge wa chama cha ODM, mbunge eneo la Funyula constituency, Busia County, na hapa leo, siku ya leo, sitawacha wananchi, sitasaliti wananchi, tatembea na wananchi mpaka siku ya mwisho. Na tunataka kuambia wenzetu wa ODM wale wako pande hii, wananchi wa Kenya, Kenyans will never forgive you. Kenyans will never forgive you for betraying Kenyans. Kenyans will never forgive you for falling for simple free balls and then endangering the life of Kenyans. You will never be forgiven. Wherever you go, Kenyans will punish you and urge Kenyans, punish them thoroughly, thoroughly and squarely. Yes, sisi hatuna mengi, ni kuwaombea tu usalama, tufanye kazi zetu kama kawaida, na wale ambao wanaua vijana wetu tutamaliza. Mwenyezi Mungu atawapanga. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Huyo ni Profesa Oundo, amekaa ngumu kabisa. Sasa sisi wanasema baba alituacha. Baba alituacha ndani ya Azimio. Ndani ya Azimio. Na Mheshimiwa Kalori atatuambia hiyo. Sasa tuko na rafiki yetu. Rafiki yetu ambaye anatoka chama ya Wiper, ambaye iko ndani ya Azimio, Mheshimiwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti.
Haya, haya, haya. Harambee! Mimi naitwa Kimilu, Na mimi ni rafiki mkubwa sana wa ODM. Na ni ile ODM imeongozwa na Sifuna, Babu Owino, Orengo, Karauri, Osotsi, hiyo ndio ile ODM. Mimi tuko rafiki nao. Tukiwa hapa tunakuja kwa sababu tumesikia kilio cha Wakenya. Na tukisikia kilio ya Wakenya lazima tuungane pamoja. Mimi nimetumwa kutoka kwa Wiper. Unajua baba alikuwa rafiki mkubwa wa Kalonzo Musyoka. Tulitembea safari moja na Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo hiyo urafiki hatuwezi tukakubali ku.
Akini chisemi chaito tata obe abo minto dairo baba dairo minto.
Asante. Thank you. Asante sana. ODM. Kueni na nguvu bwana, mko njaa? ODM. ODM. Nitakuwa mfupi sana. Mimi naitwa Gisairo Mbane. Kwa jina ya kazi naitwa Engoko. Asanti my SG wa chama, Deputy Party Leader, Governor Orengo, Party Leader and the Governor of Nairobi, Babu Owino, mwenzangu Kibagendi, na sisi sote ambao tumefika hapa. Tuko hapa kwa sababu ya kutetea katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya imeturuhusu kuwa na vyama vingi. Katiba ya Kenya imeturuhusu kuweza kujumuika na wananchi na kuzungumza mambo ambayo yanafaa kupeleka hii nchi mbele. ODM kwa ile manifesto yake, wakati tulipoenda uchaguzi, mimi ni mbunge kupitia chama cha ODM wa Kitutu Masaba. Our agenda had health as one of it, had education as part of it. William Ruto, agenda yake hatuijui. Agenda yake hatuijui. Ile NDC ambayo inaendelea kule Ngong Road, ile ni NDC ya watu ambao wamelipwa na pesa za wizi za hii taifa. Hatuwezi kukaa kama wanachama wa ODM wakati watu wanakufa hospitalini na tunaendelea kumpigia kiongozi bandia makofi. Hatuwezi kuendelea kama ODM kumshangilia mtu wakati masomo shuleni yanaendelea kuzama. 3 weeks ago niliwaambia William Ruto has been going round saying he has employed 100,000 teachers. But juzi pale bungeni niliwauliza, koti imesema kwamba walimu 44,000 hawajaajiriwa kisheria, the interns. Wakati tumefanya budget policy statement, hawajaweka pesa ya kuconfirm wale walimu. Wakati tumefanya supplementary budget, pesa zinawekwa ziweze kuibiwa, kutumiwa vyuo vikuu. Chuo kikuu kimoja kimepewa zaidi ya bilioni 3. That is the money we need to recruit the teachers. William Ruto, Nairobi Hospital, no one elected you to tell us about it. William Ruto, focus on Kenyatta National Hospital. Safari zako za Singapore, panda ndege, enda peke yako. Our business and those of ODM supporters and the entire opposition is to fix this country called Kenya. We don't want to rename it to another name like Singapore. This is our country.
This is where we will live. This is where our children will live. Lastly, William Ruto, you've never believed in democracy. You were the leader of YK92. So don't tell us about democracy. William Ruto, William Ruto, William Ruto never supported the current constitution. So he cannot purport to be the one implementing it. The party that believes in the current constitution is the ODM that is seated here. Lastly, mwisho, William Ruto, miaka yako yote baba akiwa hai ulikuwa unamuita mganga. You pretended to be his friend in his last days. But William Ruto, wewe ndio umesomea botany ambayo ni kusomea matawi na mizizi. Nani mganga kuliko mwingine? Wewe ndiye mganga kwa sababu wewe ndiye umesomea mambo ya matawi na mizizi. Tafadhali, kuanzia leo ujue kwamba we do not believe in you. Mwisho ni kusema kwamba umeacha kazi yako, umekuwa gym instructor. Kazi yako ni kutuambia twende gym. Tumekubali, tutaenda gym. Tutaenda gym na tutakonda. Tukutane wapi Jumapili? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Kabla tufike pale, tupitie gym tumuone William Samoei Ruto.
Haya. Sasa tunaendelea vizuri. Sasa kabla nimuite the incoming governor wa Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino, ambaye, haya, tulia kidogo, majukumu yake itakuwa ni kutambulisha viongozi wengine ambao wako hapa na wako kwa wingi. Alafu atamuita Secretary General wa Azimio, alafu amuite kiongozi wetu, mzee wetu wa nguvu, Mheshimiwa James Orengo. Haya, nataka kusema neno moja. Alafu pia ataita SG, SG utarudi hapa utufungie mkutano. Nataka kusema neno moja. I want to remind William Ruto that next year it is going to be a Senegal moment. It is going to be a Senegal moment. Wale ambao mjui, in Senegal there was a president called Macky Sall, a dictator. He made sure that he manipulated the political parties. He made sure that he bought the entire parliament. He could pass laws the way he wanted. He made sure that he manipulated the economy to favor him. And he became rich, one of the richest African leaders. But it took the courage of a few young leaders who stood very firm, led by Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, who is now the Prime Minister of Senegal. Ousmane Sonko led a revolution in the country. They stopped him. They put some Trump charges on him, and he was not cleared by the Electoral Commission. But 2 weeks to the election, he came and said, Diomaye Faye should be the candidate for the party. Diomaye Faye is now the president of Senegal. And Ousmane Sonko is the prime minister of Senegal. And when they won the election, the shameful, shameful Macky Sall had to leave the country, is now an exile in France. In France. That moment is coming. That moment is coming. That moment is coming. Babu Owino, the incoming governor of Nairobi.
Nairobi governor 2027. Tokushota ya Babu Owino.
Baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, hey, baba.
Asanteni sana. DJ naye tulienda nayo kweli. Hapa kila kitu iko juu. Asanteni sana. Asanteni sana. Tuko pamoja. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, warembo mwe, wamama mwe. Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa nataka nichukue nafasi niongee, kisha nikaribishe viongozi wengine pia waseme jambo. Si hiyo ni sawa? Asanteni sana. Tuko top. Tunasema ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na hata bila sababu ni ba, na baada ya baba ni ba, na bila babu ni, bila babu ni. Aya, tuanze tena. Babu kwa saa, na bila sababu ni, na baada ya baba ni, na Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asanteni. Sasa kwa Wakenya wenzangu ambao mko hapa siku ya leo, tuliambiwa ya kwamba hatuwezi fika hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? This is the famous Ufungamano. Hapa ndio historia inatengenezwa. Na historia ya Kenya ikitengenezwa, lazima nyinyi mtakuwepo. Kitabu kipya cha Kenya kikitengenezwa, lazima mtakuwepo wapi? Hapa. Jambo la kwanza, nimeona mapolisi wametumwa hapa. Polisi wametumwa na malori na matiagas na marungu, na wanakuja hapa kuharibu mkutano yetu. Lakini katika katiba, Constitution chapter 1 inasemaje? Sovereignty iko na nani? Sovereignty iko na nani? Kwa hivyo hawa mapolisi wametumwa hapa, wako na shida kushinda hata Wakenya wote.
Maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi?
Bas. Mapolisi wametumwa hapa, inafaa wakuje hapa kutulinda, kuweka amani, lakini wanakuja hapa kuleta fujo. Hawa mapolisi wako na watoto shule, wako nayo ama wana? Wanalipa fee ama walipi fee? Tukiwapigania haki yao ni mbaya ama ni mzuri? Hawa mapolisi ambao unaona hapa nje wanaishi kwa nyumba ya mkebe, wanaishi huko ama waishi huko? Tukisema wapewe affordable housing ni mbaya ama ni mzuri? Wanakuja kutupiga hapa kwa nini? Na wako na shida kushinda Wakenya sana. Mapolisi ambao unaona hapa si wako kwa CRB? Si wako na madeni? Lakini tukikuja hapa kuwapigania wanatumwa ili waharibu mkutano yetu. Ushenzi si ushenzi? Upuzi si upuzi? Mapolisi ambao unaona hapa, hawa mapolisi ukiona mishahara yao iko chini sana, na sisi tunasema serikali waongezee mishahara. Tukiwaambia hivyo wanakuja hapa na tear gas. Ujinga si ujinga? Upuzi si upuzi? Jamani, sisi tumekuja tu, we are not the enemy of the government. Linda Mwananchi is not the enemy of the state. Linda Mwananchi is the defender of the people. Linda Mwananchi is protecting the rights of Kenyan citizens. Linda Mwananchi is fighting for justice on behalf of Kenyans.
Those who were killed, it is Linda Mwananchi who is putting pressure on the government to compensate their families. Linda Mwananchi is ensuring that every Kenyan gets employed. Kwa sababu serikali walituahidi wakasema kila mwaka kila kijana hapa atapata 1 million jobs. Uko na kazi hauna? Uko na kazi hauna? Serikali ilituambia mama mboga ata graduate kutoka kwa kuuza mboga kukuwa na supermarket. Uko na supermarket ama una? Uko na supermarket ama una? Serikali ilituambia yule bodaboda rider atawacha kudrive hiyo bodaboda, kuride bodaboda na awe na matatu. Uko na matatu ama una? Uko na matatu ama una? Kwa hivyo tunasema shetani ashi. Na mimi siku ya leo NDC imeitwa kule Ngong Road. Hiyo NDC imeitwa huko ni illegal NDC. Maanake siku ya leo hapa tuko na Secretary General wa party cha ODM ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Katika katiba cha ODM ni Sifuna ndiye anafaa aite NDC. Na Sifuna, NDC yenye ameita ni hii ama sio hii? This is the only NDC that we have. Baba alipofariki, Wakenya wenzangu, wana ODM, baba alipofariki tuliambiwa tuende Mombasa Road asubuhi saa 12, tukarauka tukaenda Agile Hotel, na tuliambiwa twende huko tupokee mwili wa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale, ajenda ilibadilika. Wakasema ya kwamba sasa party leader ni Oburu Odinga. Wewe ndugu yako amekufa, hajazikwa, na wewe unamrithi kama ndugu yako bado ako katika sanduku la maiti. Upuzi si upuzi? Je, hiyo ni ungwana? Kisha tunaambiwa lazima tufuate hiyo mwenendo. Tutaheshimu Oburu as our elder but not our leader.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
We will respect Oburu Odinga as our elder but not our leader. Kwa hivyo ile NDC ambayo iko illegal pale, is that the true spirit of ODM? Is that the true spirit of ODM? Is that the true spirit of Raila Amolo Odinga? Is that the true spirit of the youth, men and women who fought to bring down the towers of oppression and raise the banners of freedom? Is that the true spirit? Is that the true spirit of the Gen Zs who came out in 2024 to fight for the oppressive finance bill? Is that the true spirit of Kenyans? Is that the true spirit of Kenyans? Sisi ambao tuko hapa tutazidi kuwapigania. Maanake Mkenya anateseka. Mkenya ana shida. Ukiona walimu, mwalimu ambaye aligraduate 20 years ago mpaka siku wa leo hana kazi. Mwalimu ambaye aligraduate 15 years ago, 5 years ago, mpaka siku ya leo hajaandikwa. Mwalimu ataretire before hata apate kazi. Ukiona madaktari wetu, the health sector, madaktari hawalipwi on time. CBA haikui honored na serikali. Watu wana graduate hakuna kazi. Ukiona wanafunzi wetu, hapa ndio kuna shida. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, polisi teargas. Weka mawe, weka mawe, weka mawe. Ukiona wanafunzi wetu, Wameintroduce kitu hapa ambayo ni illegal. Wanasema wanafunzi wawekwe kwa banding system. Na hii banding system inaumiza wazazi wetu. Mwanafunzi anapita mtihani, anaenda university, wanaenda college. Kisha huyu mwanafunzi akifanya medical courses anaambiwa atalipa 600,000 Kenya shillings, ati serikali inalipa 300,000 Kenya shillings na mzazi alipe 300,000 Kenya shillings. Wacheni niwaulize swali moja. Yule mama mboga ambaye anaamka asubuhi, ambaye anaenda pale Gikomba, ambaye anaenda pale soko nyumbani, huyo mwanamboga, mama mboga ambaye anapata shilingi 200 kwa siku, ambaye hajaona shilingi 10,000 mara moja, huyo mama atafundisha, atasomesha mtoto wake kivipi? Atapata 300,000 wapi? Ni kuua elimu ama sio kuua elimu? Yule mwana bodaboda ambaye amenunua bodaboda yake, amechukua loan 100,000, 150,000, amechukua loan. Kisha huyu mwana bodaboda anaambiwa ya kwamba yeye anafaa asomeshe mtoto alipe 100,000 katika university. Hajawahi ona 20,000 kwa moja hivi kuweka kwa mkono. Huyo mwana bodaboda atasomesha huyo mtoto? Alafu naambiwa serikali imeleta mabadiliko. Serikali ya upuzi si upuzi, ya ukora si ukora, ya uongo si uongo. Ndio maana tunasema ya kwamba wanafunzi wetu wote katika college, katika university, hawa wanafunzi inafaa waheshimiwe. Hawa wanafunzi wapewe help, na ukishapewa help, do not say thank you, ask for more, because that is your constitutional right to get education. Vijana ria, vijana ra, warembo ha, wamama mwe. Huyu kijana we ni mama unapiga mwe. Tukiangalia hapa nchini kuna high cost of living. Kuna high cost of living. Mkenya, kijana ambaye ako hapa, kijana anaweza tamani kufa, lakini huyu kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu gharama ya maisha iko wapi? Unga iko wapi? Mboga iko wapi? Maisha iko wapi? Kwa hivyo, la mwisho tunataka tuwaambie hawa viongozi ambao wameketi hapa mbele, one man with God is the majority. One man with God is the majority. Kwa hivyo tusiambiwe kila wakati that tuko wachache. Ukienda kwa rally, nani wako na watu? Nani wako na watu? Nani wako na watu? Kwa hivyo wale wako Ngong Road wako na chama. Sisi tuna wana chama. Asante sana. Na tuko na Sifuna, na tuko na Ore. Huyu Orengo huyu. Huyu Orengo huyu. Huyu Orengo huyu. Huyu jamaa, wacheni niwaambie historia yake. Mimi nilipokuwa nimeshikwa mara 12, nikawekewa 12 criminal cases at different times. Hakuna hata mmoja yenye Orengo alikosa kukuja. Anapenda vijana apendi. Anapenda vijana apendi. Na tukiwa na Orengo tumeketi chini na yeye, Orengo anatutreat kama watoto wake, na heshima na mapenzi. Orengo, may you live like Methuselah in the Bible. Yeye atuambii tokeni nje. Yeye anatuambia tuketi hapa tuzungumze. Kwa hivyo huyo Orengo tunakuheshimu. Huyo Orengo mwenye wanatusi kila siku, yeye mwenyewe alikuwa anapigania baba Supreme Court ama hakukuwa anapigania? Katika kila Supreme Court case, nani alikuwa wakili senior counsel ambaye alikuwa anasimamia kesi? Nani? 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 Kwa nini anadharauliwa sahi? Huyu Sifuna huyu. Huyu Sifuna huyu.
Alikuwa anaongea akili yake baba akiwa mzima ama kukuwa naongea? Alikuwa naongea ama haongei? Mbona anapigwa sahihi? Mbona anapigwa sahihi? Hakuna mwenye alipenda Raila Amolo Odinga kushinda huyu Sifuna. Na hakuna mwenye anateswa sahihi kushinda huyu Sifuna. Huyu Osotsi huyu. Huyu Osotsi huyu. Osotsi amekuwa akipigania chama ama piganii? Amekuwa akipigania chama ama piganii? Huyu Caroli alipatia ODM mpaka nyumba. Ofisi ya ODM ilikuwa ya huyu Caroli Omondi. Ni wapi tulikosea? Hawa wajumbe walikampenia Raila Amolo Odinga. Kibagendi, unateswa bungeni. Kibagendi anateswa kama kuku. Anakimbizwa, akishikwa wanataka waweke kisu kwa shingo. But nakwambia Kibagendi, tuko sawa. Na viongozi wetu wote, Ruben Ndolo, wewe ni chuma ya kitambo na uko sawa. Huyu atakuwa mjumbe ama atakuwa? Nikimalizia, nataka nichukue nafasi kukaribisha before, kwa sababu nitarudi hapa kuita hawa viongozi waongee. So wacha tumalize kwanza na hawa viongozi wengine, alafu tuwaite viongozi, mtaongea, nitawaita. Kwa hivyo nataka nichukue hii nafasi kukaribisha Caroli Omondi. Huyu alipatia ODM nyumba, ODM haikulipa rent for 17 years.
Sini wa baba, baba, jeshi ya baba,
Caroli, karibu.
baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba.
Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Watu wa baba oye! Wanachungwa oye! Mimi niko na furaha kuwa na nyinyi leo, lakini niko na huzuni pia. I'm a very sad man also. Kwa sababu wale waanzilishi wa chama cha ODM, mimi peke yangu ndio niko hapa leo. Siku ile tuliamua kufungua chama inaitwa ODM. Na leo hii ndugu yake ako mahali ingine anavunja nyumba ya baba. Ndio sababu niko na huzuni sana. I am a very sad man today. Mtanikubalia niongee kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu kuna vitu nataka kusema ili dunia mzima wasikie. Baba hakuwa mtu wa ODM na mtu wa Kenya peke yake. Baba alijulikana Afrika mzima, dunia mzima. So ningewaomba mnikubalie nitaongea Kiingereza kidogo ndio watu wa baba wote dunia wasikie na waelewe ni nini kinaendelea hapa leo na nini kinaendelea Kenya. Mimi ningeanza kusema hivi. Tulipoanza ODM hatukuwa na kitu, ni vile sasa mnatuona hapa, lakini tulikuwa na nia wa kutumikia wananchi wa Kenya, na wananchi wakatushika mkono, wakatujenga na tukatengeneza chama kikubwa, chama kinaitwa cha ODM. So my friends, I just want to tell the world what is happening in ODM and where we are and why we are here and where we are going. Nataka mjue, the last time sisi kama wabunge tulikutana na baba, Baba told us never to say two term. Tulikutana tukakula chakula and Baba told us do not say two term. What surprised me, after Baba gave us those instructions, he started ailing. Baba akaanza kuwa mgonjwa alipotuambia tusiseme two term. What happened? Nataka nchi mzima na dunia wajue Baba alitolewa Nairobi kupelekwa hospitali ng'ambo without the agreement of his doctors. Tunataka kujua ni kwa nini. There must come a time When the circumstances surrounding Raila Amolo's death be investigated and people be told the truth. We must. We must. So we are here to tell the world the truth. The last 5 years of Baba's life, he was surrounded by scavengers, people who had been planted around him to be spies, to work for other elements. And they are the ones you are seeing in that other NDC. Those are the people who are on the payroll of another master. They never worked for Baba. Walikuwa wanajifanya wako karibu na yeye, lakini walikuwa wasaliti. Ndio unawaona pale. Hata ukiona magazeti wakichorwa, unaona wamewekewa nini? My friends, we must speak the truth. So they went around. Even when Baba was sick, there were people around him who were giving reports. Even when Baba was being buried in Bondo, someone said, yule mtu wangu niliweka pale kuniangalilia maneno, hata hakujua Baba ameenda. Si kuna mtu alisema hivyo Bondo? Go and look at the news reels. So my friends, we are in a difficult position. But I want you to know what is happening huko started way back 5 years ago. Today, they have gone there to bury Baba's lifetime work. That is what they are doing there. A meeting was called in Transmara in December. I was invited to it. Nikakataa kwenda because I knew that is the day they were going to auction Baba's legacy. Sikuenda. Nilikataa. Siku hiyo walienda huko, wakapiga bei, wakaambiwa by 27th day of March Sifuna awe amefukuzwa, mbadilishe viongozi wa chama, muje tuingie, uingie kwangu nyumbani. Sasa by grace of God Sifuna is still here and our secretary general. Lakini wale wengine leo watapewa bonus. Leo watapewa bonus because of what they have done. The spies who have been around Baba. Kuna wawili kutoka Homa Bay, kuna moja kutoka Migori, kuna wengine kutoka Siaya, kuna wengine kutoka Mombasa. In the fullness of time I will reveal their names. Na wanajulikana. Na nataka mjue, Oburu hakujua hata atachaguliwa kuwa kiongozi wa ODM. Saa zile ndege ilikuwa kule airport, ndege inaenda kuleta mwili wa Baba. Kuna mtu alikuwa ndani, akapigiwa simu, akaambiwa we toka hapo, iko kazi tunataka ufanye kabla mwili kufika hapa. Tunataka uite mkutano, uweke Oburu Oginga kama mkuu wa chama. Na akajifanya yeye ni mgonjwa. Na akatoka. Alipotoka akaenda akaitisha mkutano saa 12. Akapiga bei. Akapewa pesa. Saa 2 wakatangaza Oburu ndio kiongozi. Bila Oburu hata kujua. Kufika kule airport ndio wanaambia Oburu. Hiyo group ndio wako pale. Hao ndio wasaliti wa Baba. Nataka mjue Oburu wanamtumia, wanakanyaga mgongo yake wavuke. Baada ya hii watatoa Oburu. Nataka mjue hiyo. Nataka mjue ya hivi, washakubaliana ODM itaweka candidates Nyanza na Nairobi peke yake. Wameambia watu wa Western, ukiwa kwa ODM na unataka kuungana na sisi, utoke ODM utasimama na UDA. Wameambia watu wa Pwani, kama unatusupport toka kwa ODM simama kwa UDA. Ndio sababu uliona watu wa Pwani jana walikasirika. Sasa wanatudanganya ati Nairobi ndio watafanya. Hata wameambia ODM nomination watafanya na candidates yao ndio wataingia, ndio watapewa tikiti ya ODM. So we must refuse. Why do you think they are doing that?
Because mpango yao ni kubadilisha katiba so that they create office of executive prime minister without term limit. Nataka mjue, they want to extend the term limit. So hiyo tumekataa. Si tumekubaliana? Now I will tell you the resolutions. I'm the Secretary General of Azimio, the last party where Baba ran. Hiyo ndio ilikuwa chama ya Baba ya mwisho. We have resolved here, as ODM, we will not leave Azimio. We will work with Baba's friends in all political parties until we form the next government. And as Azimio, Chama cha Baba, we will produce a presidential candidate and a deputy presidential candidate. Tumekubaliana? And let me tell you, my brothers and sisters, we will win. We will win.
Sisi wa baba. Baba, jeshi ya baba.
Second resolution. Second resolution. As ODM, we will not work with UDA. Ile group sasa watakuwa Linda Ruto, sio Linda Ground. Sasa hawa ni Linda Ruto. Hiyo ndio jina yao kuanzia leo. We have also resolved that when we form government, we will, adui ya kwanza, ufisadi. We will not just recover property, we will jail. We will jail. Hii kitu kuambiwa ati tunajenga affordable housing, wewe ndio unaleta msumali, unaleta simiti, unaleta chuma, unaleta mlango, unaleta dirisha, unaleta choo, unaleta sink, hiyo tutakufunga. Hii kitu ya kudanganya Wajaluo, umebinafsisha kampuni za sukari na umechukua miwa ya serikali bila kulipa, Nucleus Estate worth 100 billion, utarudisha hiyo pesa na tutakufunga. It will not happen. Tumekubaliana? I am telling you another resolution. Tumekubaliana tutakuwa na usawa nchi hii. The government we will form, as in the aspirations of Raila Amolo Odinga, will deliver on what we call usawa. ODM, our first motto was maisha bora. Si mnakumbuka? Ndio tukiwa na tuko tayari. Tutarudi kwa usawa, maisha bora kwa Wakenya wote. So let the word go forth from here to the rest of the world that change is coming to Kenya, and that change will be driven by young people. Gen Z, mko kadi hamko kadi? Mko kadi hamko kadi? With those, I thank you. And I will put the question. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. There being no nay, the ayes have it. Tuonane ni Mombasa.
Hey! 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 Ninaona madelegates wamefika kweli kweli. Media, nataka mmulike delegates wako hapa juu. Delegates mpo? Delegates chini mpo? Delegates juu mpo? Wa Mombasa wapo? Wa Pwani wapo? Wa Nyanza wapo? Wa Nyanza wapo? Wa Nairobi mpo? Wa Nairobi mpo? Wa Northeastern mpo? Wa Northeastern mpo? Wa Central mpo?
Wa Central mpo? Wa Western mpo? Wa Western mpo? Wa Rift Valley mpo? Wa Rift Valley mpo? Atakuwa katika bunge. Huyu DJ lazima tutaenda naye wapi? Ataenda wapi? Ako hatari.
Weko, weko.
Haya. Asante sana. Sasa wacheni nichukue hii nafasi ya kipekee kwa kuita a liberator, a person who has fought for this nation, a person who has never feared to fight for the rights of Kenyans, a courageous man, an intellectual mwenye anaitwa James Aggrey Orengo.
Kanyo Uriana, siepna. Mano wenda bolo luganda chuny piny. Mano chuny Luo. Tika. Ni awano nyango wuoyo suba nyakwaro lako. Bena chak na thuma jawaya. We awenda bolo tinga. Koko na nwang'o bitwe mogo.
Wana ODM oye! Sijasikia bado. Wana ODM oye! Wana ODM tena oye! Kenya oye! Kenya oye! Nairobi oye! Mimi Joey, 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 Joey. Mimi nitajaribu kusema machache kwa Secretary General wetu wa chama cha ODM, Senator Edwin Sifuna, kwa Deputy Party Leader wetu Bwana Godfrey Osotsi na viongozi wote ambao wamefika leo, madelegates kutoka Kenya nzima na marafiki na wananchi ambao wamefika hapa. Hamjambo? Hamjambo tena. I am very happy today. It's because I feel like we are on a new journey. Many of the things that have changed or have been changed in this country have started in this place called Ufungamano. That the real ODM is meeting in Ufungamano. This is historic.
Joey! Joey!
I can almost see our departed hero, Raila Amolo Odinga, on this stage, talking about Kenya and talking about the future of Kenya. I don't want to speak so much about what is wrong with Kenya, but want to give you a challenge. And you have met part of that challenge today. Msiuziwe woga. Msiuzie woga. We are on a new journey. Tumeanza safari. Kama wewe ni mwoga, ubaki nyuma. Please, please, let me say what I want to say. I may never get another occasion to say it. I think this is a very solemn occasion, like no other. Ukiwa na uoga, you will not be part of this journey. Ukiwa na uoga, you will not be part of this journey. Yesterday, I was here in the evening, and this place was surrounded by the police. There was even a fight last night here when we were trying to make sure we are ready for this meeting. And today in the morning, there were a mighty force of the police. Lakini mkasema there will be no mountain, there will be no hill that can stand on your way. Na polisi wameenda, sisi tuko hapa. I want to give you a challenge today. And here we are many.
This is the Kenyan people who are here. We are the people. We are the people. I want you to say, we are the people. We are the people. I want to say, and what I say today, some people may take offense with it, but it is true. Freedom has always been born out of rebellion. Sijui mnanisikia? Freedom has always been born with rebellion. And I can tell you that every time you have a new dispensation, if you don't have vigilance, then you can go back to where you started. We are back to where we started. In the United States of America, the great democracy it is, it was born out of rebellion. That is the truth. It was born out of rebellion. The spirit of freedom and equality as espoused by the French Revolution, it was born out of rebellion. And there's a repetition of what happened in 1789. When the Third Estate was meeting in Versailles in the year 1789, the date 20th of June, the king refused and he said the delegates could not meet in Versailles where they had been meeting. And they went to a tennis court. They went to a tennis court. They went to have a meeting in a tennis court. And that's what gave birth to the French Revolution. But we are better today because we are met at Ufungamano and we have chased away the police to enable us have this meeting. In 1963, for us to get independence, it was out of rebellion. It was out of rebellion. This new constitution was born out of rebellion. People died. People were detained. And people had their property destroyed. So history is repeating itself. We are calling on a new generation of Kenyans who can stand up for their country and stand up for their right. And the moment is now. The moment is now. Part of the mistake that we made in this country is that if you want reform, you must have reformers and you must have reform movement. You must have a reform movement. Unfortunately, in Kenya, every time change has come, it has been hijacked by status quo people and reactionary forces. This is what has happened to Kenya, that the people who never believed in a new Kenya, who never believed in a new constitution, are the ones in charge in Kenya. And we must take them to where they belong. Tuwapeleke ama si tuwapeleke? There's a little thing that happened today. You could have ran away when the police came. You could have ran away. It was an alternative. But you stood firm. You stood firm. You stood firm. And that's why we have this meeting today. DJ Asante, I can tell you, if Dedan Kimathi came back to life and he was given a choice whether to go to that NDC in Jamhuri, Dedan Kimathi would be here. Dedan Kimathi would be here. If Matiba was alive and he had a choice to go to Jamhuri Park or to come to this Ufungamano House, Matiba would have been here. Matiba would have been here.
But above all, if Raila Odinga was alive, if Raila Odinga was alive, he would not go to that cartel, that meeting of a cartel of charlatans, of tumbocrats. Raila Amolo Odinga would have been here with you. So, in the spirit of Raila Amolo Odinga, me, I know Raila Amolo Odinga is here with us today. The soul of Raila Amolo Odinga is here with us today. You are the children of Raila Amolo Odinga. Those are the guys meeting out there. Those are what I understand there's a new word of, they are scavengers. They are charlatans. They are lackeys. They are reactionaries. And I ask you, I want to repeat what Godfrey Osotsi said. And there was a speech that was made by Malcolm X many years ago when he asked, is it the ballot or the bullet? Is it the ballot or the bullet? We must ask ourselves that question. We must ask ourselves that question. And
Risasi ya mguu.
Nasikia mambo ya risasi hapo.
Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
Tuko kadi. Tuko kadi. I want to tell